Mahafali yaliyofanyika hapa leo ni mahafali ya Roots and Shoots, programu ya vijana ambao wanahusika na kuleta mabadiliko chanya katika mazingira, jamii na wanyama waliowazunguka. Lakini ujio wao hapa ni kwa sababu mwalimu mkuu wa shule ya Fountain Morogoro pia ndio mlezi wa programu ya Roots and Shoots hapa Morogoro, na pia ni mwanachama, wale wanachama wa kwanza kabisa, na amewahi kufanya kazi za Roots and Shoots Tanzania na nchi za nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo ujio wao hapa ni kwamba wamekuja kwa mlezi wao na kuangalia ni kwa namna gani wanaweza wakapata taarifa mbalimbali zinazohusiana na Roots and Shoots, mpango ambao wanashiriki wao. Ujio wao sisi tumeona ni heshima kwetu kama Fountain Gate Morogoro, na tumeona pia wametuheshimisha kwa kuja hapa. Lakini cha kwanza ni kwamba tumekuwa na mazingira mazuri sana kwa hapa Morogoro Fountain Gate, na kutokana na utunzaji wa mazingira wakaona ni vema kwa kuwa wao ni watunzaji wa mazingira waje wafanyie katika eneo ambalo linawakilisha mpango wao wa Roots and Shoots. Sisi ni wapenzi sana wa mazingira na watu ambao wanapenda sana kuboresha mazingira. Kwa hiyo kuja hapa kwetu sisi imetuongezea ufahamu na kujiamini zaidi kwamba tunalolifanya hakika ni jambo jema, na taasisi kama ya Roots and Shoots ambayo inahusika na mazingira kutukubali na mazingira yetu sisi ni jambo kubwa sana kwetu. Mimi kwanza niliona hawa wanaohitimu mpango wa Roots and Shoots wanamaliza form 4, na sisi kama Fountain Gate tuna high school ambayo iko kule Dodoma, na kwa kuwa kuna scholarship za vipaji tukawahabarisha pia ili kuwapa taarifa ya kuwa kuna nafasi kwa yule ambaye atakuwa amefaulu vizuri na ana sifa za kipaji fulani. Kwa mfano kuna mtoto mmoja anaitwa Agnes ambaye anacheza sana netball, anacheza volleyball. Nikamwambia jitahidi pale ambapo utakapoona kwamba matokeo yametoka na yako mazuri sana, basi aje tuzungumze, kwa sababu tufanye biashara. Sisi hatulei tu vipaji, lakini tunawekeza katika vipaji vya watoto. Hapo baadaye Fountain Gate na taifa kwa ujumla la Tanzania wanaweza kunufaika na uwekezaji huo.
Shukrani sana.
Asante sana.